Unyanyaswaji wa wanafunzi katika daladala umekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi hao, hali inayowapelekea kushindwa kujua wapi wapate msaada ili kuondokana na changamoto hizo ambazo zinawasababishia kuchelewa skuli nyakati za asubuhi, kama hapa wanavyozungumza.
Changamoto kubwa ni kuwa daladala ni chache kiufupi. Unaweza ukakaa kituoni masaa mawili, daladala imepita imejaa. Wewe umekuja mapema sana kituoni, ila daladala inapita inajaa na konda na dereva inakuwa hawataki kuchukua, wanaogopa askari au sijui wanaogopa nini, lakini unaweza ukakaa masaa 2 unasubiri daladala. Kiufupi daladala ni chache sana na inakuwa changamoto kwetu sie.
Asubuhi wakati akuja, changamoto moja hapo wanakuwa wanatuambia daladala zinapofika barabarani, yani tukisema tupande tunaambiwa hivi kama tuwe na change, na muda mwingine tunakuwa hatuna change. Sasa tupelekea sisi kutopanda gari, na pia hivyo muda mwingine nakuja gari iseme hivi haichukui wanafunzi, inachukua abiria tu.
Ukiachia kona na dereva, kuna hawa abiria. Sometimes utakuta gari ndio hivyo imejaa, yani huna hata ndo unapanda ili uwahi skuli. Mtu anakuambia usiniekee koba lako. Ukiangalia gari imejaa, yani huna hata pa kutia mguu. Alafu kiupande mwingine, mfano kwenye makonda, mtu Jumamosi na Jumapili vile unasimama, umevaa baibui na shungi, unasimama, lakini anakujua kama wewe mwanafunzi, anakukata 400 na umesimama, anakukata 400 kisa weekend. So kwa wote, lakini ndo wingi wao wanafanya hivyo.
Yani vile wanafunzi ndo washajaa, yani mfano mpaka pale mlangoni, na ukiingia na inaweza ukakaa, mfano katoka kwenu mapema sana, halafu kwenye ile daladala ikawa inakaa sana pale vituoni pale. Sasa inakuwa inapelekaje, inachukua muda mwingi sana. Sasa ndio inakuwa inapelekea saa nyingine wanafunzi kuchelewa skuli au saa nyingine watu wanakuwa wanatoka mapema sana makao, wale wanokaa mbali, mfano kule Mwanyanya kule. Sasa inakuwa mbali kuja mpaka pale kituoni, na mfano wanakuja mapema. Sasa inakuwa yani saa nyingine wale makonda wananyanyasa wanafunzi, sijui anawafanya hivi mara hivi. Sasa inakuwa kwa ngumu kwetu sie kwa wanafunzi.
Gari zipo nyingi, ila mimi naona ile kusubiri pale tobo la pili mpaka zikajaa zile inakuwa sio virudi kwetu sisi, na kwa sababu wengine ndio tupo hapa, hata ikija ishajaa haipaki inaenda zake.
Akizungumzia changamoto hiyo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Isa Ahmadi Milanzi amesema changamoto hizo wamezisikia kutoka kwa wanafunzi wenyewe, hivyo amewataka wazazi kuwa mstari wa mbele kuwatetea wanafunzi ili kuhakikisha hawanyanyaswi na makondakta wa daladala.
Mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakinyanyaswa. Mwanafunzi analazimishwa asubuhi anapoamka nyumbani basi aje na hela kamili, yani kama nauli shilingi 200 basi aje na shilingi 200, asiye na shilingi 500 au shilingi 1000. Huu ni unyanyasaji. Lakini vile vile dereva anawazuia wanafunzi wasipande kwenye magari mpaka watu wazima watakapojaa ndipo yule mwanafunzi aweze kupanda. Sasa anakaa kituoni muda mrefu, anapigwa na jua, lakini gari imefika na kondakta anamwambia asipande kwenye gari mpaka pale gari itakapokuwa imejaa. Huu ni unyanyasaji. Huyu mwanafunzi yani hapati ile hamu ya kesho tena kwenda shule. Anawaza kabisa asubuhi anapoamka nyumbani kwamba ndo naenda sasa kwenye zile shida za barabarani. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa watumiaji wote wa barabara, hata sisi wazazi, pale unapokuwa mwanafunzi anapanda kwenye gari na ananyanyaswa na dereva au kondakta mara nyingi, basi sisi tuwe watu wa kwanza kumsemea. Tuna kauli yetu tunasema abiria paza sauti. Tumsemee huyu mwanafunzi, sababu wewe unapanda kwenye gari unaona mwanafunzi ananyanyaswa, huyu sio wako wewe, lakini na wewe wako huko aliko naye anapata matatizo kama haya.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.